Ili natoa shukrani kwa kiongozi wa AL HUDA na nyinyi wote pia mmeshirikiana naye kusema mtusaidie kwa siku ya leo.
Tunalingania wasokuwa Waislamu kwa kutumia Qur'ani, kitabu chake karimu. Tunalingania wasokuwa Waislamu kwa kutumia Qur'ani, kitabu chake karimu na Biblia yote mwafahamu. AL HUDA zote ni zetu jukumu, na Biblia zenu mwafahamu. AL HUDA tunawapa elimu.
Kwa uongozi mzima pia wa Albinos Sans Frontières kwa kutupatia nafasi pia ya kuweza kufika hapa kuchukua kituo hichi kwa kama ni nyumbani pia. Sisi tunaomba tu Mungu atujalie sisi na wao tutengeneze uhusiano uliokuwa mzuri mpaka tuwasaidie kwa kile ambacho tunachokiweza. Lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa mama zangu pia wana AL HUDA kwa msafara pia wa kuendelea kuniamini kama kijana wenu. Sina utajiri, sina umri mrefu, siko mkubwa kwao, lakini kutokana na maarifa madogo sana aliyoniwezesha Mungu, bado tunaendelea kushauriana, bado tunaendelea kufikiriana yaliyokuwa ya kheri. Kwa kweli tukiendeleza upendo kama huyu tunaweza tukayafanya makubwa, na jamii ya Kiislamu Burundi ikaelewa kwamba kuna watu ambao wamejitoa kwa ajili ya kuweza kumtumikia Mungu. Lakini la mwisho la kumalizia katika kuzitoa shukrani, nishukuru pia katika msafara wa siku ya leo tuko naye pia Imam Musa Pedaya katika safari hii ya siku ya leo, lakini pia tuko naye Ismaili Akwavi, tuko naye katika hii safari ya leo. Miavuli ambayo tulioileta ni miavuli ambayo itabaki na kumbukumbu kwao. Kufanya hili, mnaweza kuwa mko na idea nyingi, lakini kulianzisha hili wallahi ni jambo lilokuwa ni furaha na ni faraja pia kwetu, kwa sababu hawa akitembea na mwamvuli wetu huyu tayari anatuwakilisha. Kwa zile baraka za Mungu tuzitegemee, zitakuwa nyingi tu sana, na Mungu azidi kutufungulia na tuyafanye makubwa zaidi ya hayo. Unaona, tukiwa na nia, angalia kama mtu ameleta sabuni hizi, sio kwamba sisi ni matajiri sana. Ukitazama sisi wote tuko hapa, maisha yetu ni yale yale ya kuchuza renga renga, maisha yanaenda. Lakini tumekubali kwamba mwenye 2000 yake, 5000 yake, 10,000 yake, tumeenda tunawekeza wekeza wekeza wekeza. Amini kwamba mtu mmoja akitumia hii sabuni akaoga mpaka inaisha, anaweza akakoga hata zaidi ya mara 10 mpaka 20 mpaka sabuni kumaliza. Sasa amini kwamba kila anavyokoga anakoga kutumia kile ulichokitoa wewe, lazima uzipate baraka za Mungu sana. Kwa ulipotoa sadaka yako, hakikisha kwamba iunganishe na dua, mwambie Mungu, mimi sina utajiri wa kutoa, lakini Mungu kwa kile nilichokitoa, Mungu na mimi nibariki biashara zangu. Mungu lazima akubarikie, lazima kabisa. Labda tu dua yako iombe na mashaka, lakini ni lazima, kwa sababu hapa tulipo tuko chini ya mivuli ya malaika, wanatamani tuendelee kukaa hapa, lakini amini kwamba wako pia ndugu zetu ambao wako kaburini, wanatamani na wao wangelikuwepo hapa. Kwa muda huu mama zetu ambao waliokuwa makaburini wanaonyeshwa furaha na picha ya watoto zao. Tazama watoto zako ambao uliyemzaa leo yuko katika kituo anaenda kuwaona watoto wa Nyamwema. Ni baraka zilizokuwa kubwa sana kwao. Kumbe mama zangu, mimi nimalizie hapa kwamba tumewaona hawa ni watu kama sisi, ni ndugu zetu kama sisi, ni jamaa zetu kama sisi, na tusidanganyani katika makundi ambayo yanaowatembelea sana na yanaofanya hivi. Ni sisi ambao ndo tuko karibu pamoja nao. Sisi ndo tunajitoa sana, sisi ndo tunakuja kuwaona, sisi ndo tunafanya fikra, sisi ndo tunajifunza kwamba na wao pia wajiendeleze katika fikra walizokuwa nazo. Wagonjwa pia tumetoa ahadi kwamba, na narudi tena kusema ndugu zangu kwamba likitokea tatizo lolote lile lenye franga 2000, 5000, 6000, nifahamisheni.
Wako watu hapa, mimi na imani wanaweza wakasaidia. Kwa hiyo tatizo lolote likitokea lenye franga 10,000, 15,000, 20, nifahamisheni, mimi nitawaambia hawa.